Mama ambaye alikuwa ni mama ya wengi katika huduma ya Mungu akiumia kwa sababu ya mtu kuona wivu na kuona maisha ya mwingine ikiwa si bora na kumtoa uhai ndugu yetu Julius. Mimi sitaki kusema mingi, lakini hii Mungu atalipisha mwenyewe. Yes. Hii haitaenda bure. Wale watu wetu wa the lake ama sijui ni Western Region walikuwa kidogo walikuwa wanatushtua wakati mmoja wakisema torch itafanya kazi. But this time round Mungu wetu ambaye ni ako hai atalipisha hii. Hakuna vile unaweza tumia upanga kwa mtumishi wa Mungu. Maombi hii ambaye tunaomba, mama yetu, dada yetu Esther, ujue kwamba Mungu ako na wewe na atalipisha hii. Isipokuwa kwamba tunajaribu kuongea na serikali ambaye kidogo imeweka pamba kwenye masikio, serikali ambaye haitaki kusikia raia, serikali ambaye uongo ime, ndugu yangu Munyoro, wacha kuogopa, serikali ambaye iko na uongo na Wakenya wanasikia na comments na responses ya Wakenya wanaelezwa ni nini inafanyika. Government is a system, a system that has every stage, all the information. NIS is there, National Intelligence Service, DCI are there, and it has been functioning all along. Lakini wameweka masikio pamba, wasisikie sauti ya wananchi. A great man of God ameuliwa na wahuni na wamesikia tu ni kama tu mchezo, ni kama panya imeuliwa pale. Mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia Wakenya, anasimamia ufalme wa Mungu, lakini wamesimama tu wamenyamaza. Internal Minister, National Security, no comment. Nimeona wamama wa Women's Guild pande ya Nakuru wameandamana, bado hawajasikia. Sasa ni nini watasikia watu? Nani watamsikia? Na mimi nataka kumwambia rais, kanisa ndilikuweka kwenye kiti. Hawa watumishi wa Mungu ndio walituongelesha, na sisi tukofuatana na wao, maana walikuwa wanasema huyu ni mfalme, huyu ni mmoja wetu, mzaliwa wa kanisa. But now umewanyamazia. Hata wewe Mungu atakusikiza tu. Atakusikiza. Mwingine ambaye amepewa nafasi kuwa minister wa interior, Murkomen. Kuna kipindi alisema serikali iko na macho mengi, hata ukiwa kwa bedroom ya bibi yako. Si alisema hivyo? Sasa hawawezi kuona watu ambaye wanaumiza watu wa Mungu. Watu wanaumia pale nje, sasa wanarudi tena kuumia ndani ya kanisa ya Mungu. It's up to them. Lakini tunataka kuambia hivi, tunataka kujua kama system ya serikali hii ya William Samoei Ruto inafanya kazi. Na kama inafanya kazi kwa muda mfupi, tunahitaji matokeo. Tunahitaji maswali haya ya hawa watu wetu, familia hii Kanisa letu la PCEA wa Kenya tuweze kujua nini imeweza kumuua Julius, Reverend wetu. Na vile my brother Ngogoyo amesema, kama mtatupatie majibu, itabaki katika mawazo yetu, itabaki katika mioyo yetu, na siku moja Mungu atalijibu. Yes. Mungu awabariki sana. Sitaki kuzidi kusema hiyo. Mimi nataka kusema asante kama senator wa Kajiado, my brother Ngogoyo. Maana hii familia